Hello guys, karibuni kwenye channel yetu ya Jobless Man. Pia ninapoangalia video hii usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata video zijazo. Hii ni volatility index ya 10, so acha tu analyze hii kitu tuone kwamba inaenda wapi na kipi ambacho kinaonekana hapa kwenye chart. Okay, simply nitaanza kuchora trend line ambayo nitaunganisha some points. Trend line nitaichora hivi. Okay, nitaunganisha point zangu kadhaa na itakuwa ina touch ya kwanza hapa, touch ya pili hii hapa na touch ya tatu hii hapa kama mnavyoona, then kwa touch ya nne hii hapo. So trend line yangu ni hii hapa, lakini licha ya kuwa na hii trend line, lakini pia naona kuna kind of double tops, kuna kind of double tops huku juu, kuna kind of double tops, kuna kind of double tops. Yes, naonekana vizuri nadhani. Kuna kind of double tops hapo. So price imeshavunja hii trend line, lakini pia hizo double tops zina neckline yake ambayo ni hii hapa, ni hii hapo. Yeah, this is neckline for the double tops. Hizo double tops neckline yake ni hii hapo. Okay, so baada ya hapo kama tunavyoona price imevunja trend line na sasa hivi ipo ina consolidate hapa, lakini consolidation hii inaweza kuwa na maana. Consolidation hii inaweza kuwa na maana ikimaanisha kwamba nikichora vizuri kabisa, nikichora hapa kwenye hii consolidation, nikichora hichi kitu, nikichora hapo, nikaja nikachora na hapa, yes, naweza then baada ya hapo nikapata kind of flag ambayo itakuwa ni bearish flag, nikapata bearish flag hapo. So nafikiri from there price ita drop down, ita drop down, ita drop mpaka hapo chini, ita drop mpaka hapo chini. So tutegemee price ku drop mpaka chini huku, ita drop mpaka huku chini ambapo utachukua faida yako huko chini. Yes. So hiyo ndio general view yangu kuhusiana na volatility index ya 10. Pindi napoangalia video hii nimesema usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili upate kuweza kupata mwendelezo wa video zijazo. Asanteni.